King of kings and Lord of lords, mighty God and awesome God, glorious God, we praise you. We honor you, Lord. We magnify your holy name. You are gracious. You are glorious. You are a mighty strength. You are faithful, Lord. Yes, Shakabia Legaba, Shakata Kapakaba, Shakata Kapakaba, Yakubadosia Tokopoloto, Yosokabadia Betegebe, Yakarabadosia Labalaba, Yakabia Besete, Yakabia Besete. I declare this day shall be great. I declare this day shall be great. I declare this day shall be good tidings in the mighty name of Jesus Christ. I declare open doors on this day. I pray, King of Glory, this month shall be great. Oh, Shakiri Babosia Tolalala. Yelale Bezete Lazukalaba. Yokopopia Basanda Balaba. Santa Balabalaba. Santa Balababa. Yakababia Basada. I glorify your holy name, Lord. We praise you, mighty God. We honor you, Master. We wrestle principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. Every voice of some witchcraft, stand wrestle. We resist the enemy. In the mighty name of Jesus, we take what belongs to us. We take dominion of our day. We take dominion wherever we be. In the name of Jesus, I declare goodness and mercy shall follow us. I declare and declare, none of the scheme of the enemy shall stand. None of the predicament of the one shall materialize. I condemn every enchantment of the enemy. I declare the midnight week, null and void in the name of Jesus. I declare the power of God shall stand over the rest of our lives. I declare the light of God over our day. I declare the light of God over our business. We shall profit. None of our contract, none of our business shall be withheld, shall be delayed. In the name of Jesus, I declare open doors. I command every door that it open doors should open today. In the name of Jesus, I thank you and I give you glory. I praise your holy name. Faithful art thou, O God. We worship you. We love you thy presence in your word. Let come with power to transform, to heal, to set us free, to lift men from one level to the next. Spark faith. Let the sick be healed. Let the captives go free. Let your name be glorified. I worship and love you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Want to go, so let me keep as I purpose in my heart.
Not that you have resisted, for God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound towards you,
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance.
For every
Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita. Now let's put our hand together. Amen. We shall forever be grateful to God for all the gift of parents. Na mama ambao umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, pigia Bwana makofi kwa sababu hiyo shujaa. Amen. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie makofi wanakwaya wa kimataifa. Ndio kile kinatofautisha wale ambao maliza the race na wanakuwa washindi kutokana na wale wengine ni kile kila mtu anaamua kwa moyo wake. Nakumbuka kuna wakati wanafunzi, acha ninaamini hata wa leo, wanaanza wengi lakini wanamaliza wachache. Kile kinatofautisha watu ni determination, na wewe hiyo determination ndio itakutofautisha katikati ya wengi. Amen. Nasema determination to be faithful itakutofautisha katika wengi. Determination ya kuamua ya upasuu ndio inatofautisha wale wanakata tamaa na wale ambao hupokea matokeo. Nasema wewe ni wa kupokea matokeo. Asante, tunaweza tukaketi. The book of Luke. The book Chapter 1. Sorry, chapter 2, verse 21. And when 8 days were accomplished, Luke chapter 2, verse 21. And when 8 days were accomplished for the circumcision of the child, his name was called Jesus, which was so named of the angel before he was conceived the womb. Verse 24. And to offer a sacrifice according to which is said in the law, a pair of turtle doves or two young pigeons. And it was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see the death before he had seen the Lord's Christ. Verse 27. And it came to pass, and he came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to do to him after the custom of the law, then took he and up his hands, blessed God, and said, Lord, now let thou thy servant part in peace according to thy word, for mine eyes have seen thy salvation, which thou hast prepared before the face of the people, a light to the Gentiles and the glory of thy people Israel. Kipenda nisome andiko ingine, Joshua chapter 21 verse 43. And the Lord gave unto Israel all the land which he swore to give them. Kipenda tusome sisi wote, one to go, kama inatuonyesha. Inatuonyesha. And the Lord, okay, one to go. And the Lord gave unto Israel all the land which he swore to give unto their fathers, and they possessed it and dwelt therein. Verse 44. And the Lord gave them rest all round about, according to all that which he swore unto their fathers. And there stood not a man of all their enemies before them. The Lord delivered all their enemies into their hand. Verse 45. There failed not aught of any good thing which the Lord had spoken unto the house of Israel. All came to pass. May the Lord bless the reading of his word. Sema Bwana abariki kusoma kwa neno lake. The promises of God will be fulfilled. Acha nipe kichwa kizuri. None of the promise of God shall fail. Hakuna ahadi moja ya Bwana ambayo itakataa kutimia. Nasema hakuna ahadi hata moja ya Bwana ambayo itachelewa kutimia kwa maisha yako. Maandiko nasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Nasema the promises of God are yes and amen unto the glory of God by us. Ama ahadi za Bwana ni ndio, ahadi za Mungu ni zilizopo katika yeye, katika yeye nani? Kristo. Ni ndio ama ni ndio tena ni amini, ili Mungu apate kutukuzwa kwetu sisi. Ni vizuri ujue kwamba jambo moja, Bwana anakuwazia mema. Na namba 2, kuna mambo mengi angependa tujue kwa sababu ya wema wetu. Namba 3, ujue kuna ahadi nyingi na uanze kuzitafuta.
Ambazo Mungu amekunenea ama amekupea wewe binafsi, zile unajua, na kuna zingine ambazo nyingi sana ziko kwa maandiko, na ukizijua utaanza kumwambia Bwana, hii nimejua ni ahadi yako kwa ambao umenipea, naomba itimie, na itatimia, kwa sababu ahadi zake ni ndio na amina, ili apate kutukuzwa kupitia kwa sisi. Mungu hatatukuzwa kupitia kwako kama utajua hizi ahadi na zitimie kwa maisha yako. Mungu apokee utukufu wakati mambo yako si mazuri. Kwa hivyo, na mara nyingi watu ama huwa tuko na kujaribu kutafuta suluhisho kwa njia bila kutafuta formula ama kujua ni mwelekeo mpya ambao Mungu ametupea. Lakini hata nikwambie, mradi tunang'ang'ana na kujitahidi bila kujua ile ukweli ama ile formula Mungu amepeana. Hata ukisahau uanze kutafuta jambo, uanze kutafuta bila kujua ile formula, utang'ang'ana. Lakini ukijua formula about the book of the law shall not depart from your mouth, ama hiki kitabu, it will study it continually, to meditate on it, ujue hizo ahadi na uanze kuziomba sawasawa ukiwa na ufahamu fulani, utaona utofauti mkubwa, utaona baraka za Bwana na utaona ahadi zake zikitimia kwa maisha yako. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simeon, na ambaye alikuwa na ahadi ya Bwana kwamba Mungu alikuwa amemwambia hautaaga dunia mpaka uone wokovu wa Israeli na watu wao. Na maandiko yanasema miaka ikaenda, ama inatuonyesha miaka ikaenda, na hata maybe to some point akatamani kuondoka, lakini siku moja maandiko yanasema akaingia hekaluni akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Na alipoingia, maandiko yanasema baada ya siku 8, baada ya kutahiriwa, baada ya siku za utakaso zilipoisha, Yesu akapelekwa hekaluni kama desturi ya wengine, afanyiwe wakfu ama atiliwe wakfu. Na maandiko yananiambia kwamba wazazi wake walibeba pair of turtle dove ama ua wawili na makinda wawili, a pair of turtle dove and two young pigeons. Hizo ndio sadaka ambayo ilikuwa imepeana kwa wote ambao wangefanya dedication ama wangepeana mtoto atiwe wakfu. Na kwa hivyo kulingana na sheria, verse 24, chapter 2 verse 24 of Luke, maandiko yanasema and to offer according to that which is said unto the law of the Lord, a pair of turtle dove. A pair, pair inamaanisha mbili, of turtle dove and two young pigeons. Sasa nataka ufahamu kitu hapo. A pair inamaanisha nini? A pair of shoes ni kiatu kimoja ama ni viatu viwili? Lakini ni pair, ni pair. Then two young pigeons, hiyo pia ni mbili, si ni kweli? Lakini hizo zote ni vitu viwili tofauti. A pair, huwezi ukachukua kiatu hiki zote za left na useme ni pair, lakini unaweza chukua viatu viwili useme ni viatu viwili, si ni kweli? Sawa. Ili atoe sadaka pia kulingana na ule mwelekeo ambao Musa ama sheria ilikuwa imepeana, a pair of turtle dove. Kisha ama kama si pair of turtle dove, then kuwe na two young pigeons. Yule ambaye hawezi akapata a pair, a male and female, acha niweke straight. Ukisikia a pair unasikia ni moja ya kike na ingine ya kiume. Yule ambaye pengine hawezi akapata hizo na anaweza akapata makinda mawili, yawe sasa hii ni ya kiwango ya chini, yawe aendefikia ile standard ya pair, then anaweza pata mawili, yawe ni ya kiume, yawe ni ya kike, ataleta. Na kwa hivyo akafanya hivyo, either of the two. Na maandiko yanasema alipoingia akiwa wamemleta Kristo ama Mtoto wao afanyiwe dedication. Nasema tazama akanja akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu Simeoni, na ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitolea ama mcha Mungu, na kuna kitu alikuwa anafanya. Maandiko anasema alikuwa anangojea. Sema amen. Alikuwa anakesha na kuomba, alikuwa morning glory, alikuwa kwa maombi, alikuwa mtu ambaye roho yake ilikuwa inangojea upatanisho wa Israeli, na maandiko yanasema Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Sikia mpendwa, ukingojea Bwana kwa bidii, kile ambacho kinatendekea wale ambao ngojea Bwana, maandiko inasema number one, they receive power, they shall receive power. Waliambiwa ngojeni Yerusalemu mpaka mpokee power. They that wait upon the Lord, they shall renew their strength. Number two, they that wait upon the Lord, wale ambao ngojea kwa bidii hupokea ahadi za Bwana. Usiondoke. Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu. Na mimi nimekuja kuambia usiondoke mahali pa kungojea mpaka upokee ahadi. Zile nguvu zilikuwa ni ahadi ya Bwana, na ahadi ya Bwana ni sharti itimie kwa maisha ya wote ambao ngojea. Sema amen. Mradi tu hujaondokea, unangojea, utangojea mpaka Bwana atimize ahadi yako. Utangojea mpaka uone ikitimia kwa maisha yako 100 kwa 100. Nasema wengine wakikata tamaa, wewe usikate tamaa mpaka uone imetimia kwa maisha yako. Usikate tamaa mpaka uone urejesho wa Bwana kwa maisha yako. Usichoke mpendwa, mpaka uone neno la Bwana la mwaka limetimia kwa maisha yako. Usibaduke mpaka neno la mwezi huu litimie kwa maisha yako, urejesho kutoka kwa Bwana. Maandiko nasema akaingia hekaluni, alikuwa anakaa pale anangojea neno la Bwana litimie. Na wakati alimshika huyu Yesu, there was a prompting in the spirit. Roho wa Bwana alikuwa amefunulia na akamwinua akambariki na akasema, Bwana, sasa acha mtumishi wako aende kwa amani. Akasema, nimeona ahadi ya Bwana imetimia jinsi alinena kwa maisha yangu. Akasema nimeona wokovu wa Israeli na ulimwengu wote, upatanisho wa Israeli. Next verse. Nasema kwa maana Kristo alikuwa amefunuliwa hata kufa mpaka amuone Kristo. Maandiko inasema it came to wakati wa next verse walimleta kulingana na sheria kwamba alipomuinua akasema, Bwana, kubali mtumishi wako aende kwa amani, kwa maana nimeona upatanisho, kwa maana nimeona upatanisho ama wokovu. Andiko inasema, let me read it. Verse 28, he took him up, akamchukua kwa mikono yake na akabariki na akasema, Lord, now lettest thou thy servant depart in peace. Acha mtumishi wako aondoke kwa amani kulingana na neno lako. Sikia, kulingana na neno la Bwana itatimia kwa maisha yako. Vile Bwana amenena kukuinua, vile Bwana amesema atabadilisha mambo yako, vile Bwana alisema utumwa wako umekwisha, sawasawa na neno lake itatimia kwa maisha yako. Mbona usikate tamaa? Mbona ugonjee kwa bidii, hata kama hali ifanani, itatendeka kwa maisha yako. Ile ahadi yote Bwana amekupea itatimia. Sema amen. Andiko inasema kwa maana nimeona wokovu wako ambao umetayarisha kwa watu wote wa ulimwengu, ambao umetayarisha machoni pa watu wote. Kwa maana nimeona wokovu wako, uliniahidi kwamba sitaaga dunia mpaka nione wokovu ule ambao umetayarisha kwa watu wote, na nimeuona. Na akaomba maombi ya yaani shukurani, kwa maana ameona ahadi za Bwana zikitimia. Sema amen. Itatimia kwa maisha yako. Nasema itakawia, itatimia kwa maisha yako. Sikia hapa, sasa nimalizie mahali. Huyu ni Simeoni wa New Testament. Kwa Old Testament Tunaambiwa kwamba Joshua ambaye pia alikuwa na ahadi ambao Mungu anaanza kumwambia hakuna mtu ambaye atasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Peleke Joshua chapter 21 verse 43. Joshua akianza, Mungu anampea, anamwambia be strong and very courageous, kwa maana hao watu utawaingiza kwa nchi ya ahadi na utawagawanyia. Na anamwambia kama nilikuwa na Musa nitakuwa na wewe. The promises, angalia hizo promises. Number one, hawa watu utawaingiza kwa nchi ya ahadi. Number two, be strong and very courageous. Na anamwambia no man shall stand before you. Number three, kama vile nilikuwa na Musa nitakuwa na wewe, na zingine nyingi pale. Na maandiko inasema hivi verse 43 kwamba so the Lord gave Israel all the land. Mungu akawapa Israeli inchi nusu, inchi quarter, three quarter of the land. Tusome 1 2 go.
So the Lord gave to Israel all the land of which he had sworn to give.
All the land which he had sworn to give to their fathers. Number two, akawapa nchi yote ambayo alikuwa ameambia baba zao atawapa, na wakapuuza. Uliona nawe kama ulikuwa hapa Jumapili. Na kwa sababu Mungu akipeana kitu ampeana, akajua kama wamekosa nitapea watoto wao, na akawaambia. Na maandiko inasema akawapea Israeli nchi yote yote bila siku nchi kupotea, ile ambayo alikuwa amewaahidi baba zao. Number one. Number two, they took possession of it. Number three, they dwelt in it. Alipowapea, maandiko yanasema wakaichukua ama wakaimiliki. Number three, wakakaa katika ile nchi. Nasema ahadi zote Bwana amekupea utazipokea, na ukizipokea utazimiliki, na ukimiliki utakaa. Hautaingia mahali pa kuinuliwa na uondoshwe na chochote. Hautaingia kwa baraka na uondoleshwe na jambo lolote. Hautaingia kwa upenyo kisha uondoke. Utaingia na udhibitike. Nasema utatajirika na udhibitike kwa utajiri. Utakaa kwa amani na udhibitike kwa amani. Utajenga na ukae kwa ile nyumba utajenga. Utaanzisha biashara na itathibitika. Confession brings possession. Closed mouth is a closed destiny. Next verse. Maandiko inaendelea kutuambia jambo kwamba baada ya kuwapea na wakaipokea na wakaimiliki, maandiko inasema verse 44, and the Lord gave them rest all round about. Bwana akawapa pumziko pande zote, according to all that he swore unto their fathers, sawasawa na vile alikuwa amewaahidi baba zao ama amewaapia. And all their enemies, and he delivered all their enemies to their land, to their hands. Bwana akawapa pumziko. Number 3, number 4, number 5. Akawa baada ya kuwapa pumziko, maandiko yanasema all round, he gave them rest all round, kulingana na ahadi yake. Ninasema and they are, kulingana na ahadi ambayo walikuwa wamepeana baba zao. Na naambiwa hakuna mtu hata mmoja ambao alisimama mbele zao. Hakuna adui mmoja ambaye alisimama mbele zao. Bwana aliwapeana wote mikononi mwao. Hakuna adui hata mmoja. Mambo mawili hapo. Hiyo ya verse ya kwanza tumeona mambo matatu. Nataka nikuonyeshe mambo mawili hapa tumalizie. Maandiko yanasema the Lord gave them rest all round. Number 4. According to that which he had sworn to their fathers. Number 5. Not a man of all their enemies stood against them. The Lord delivered Their enemies to their hands. Na mimi nasema hivi, hii pia ni ahadi yako kwamba Bwana atakupea pumziko pande zote. Sikia ameni ya nguvu hapo namalizia. Naomba Bwana akakupe pumziko pande zote, ukawe na amani siku zote za maisha yako. Nasema vita zako zote zikafike kikomo. Bwana akawapeane maadui zako mikononi mwako. Pasiwe mmoja ambaye atasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Pasiwe mchawi ambaye atasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Maandiko yanasema God delivered them all to their hands. Pasiwe mambo maovu ambayo yatasimama yawe ni kama mlima, yakisimama yakaanguke mbele zako hata siku ya leo. Tumalizie mahali maandiko yanasema none of the good promises of God. Next verse. Hakuna jambo moja ambayo Bwana alikuwa ameahidi ambayo ilifeli. Nasema not a word, hata moja, not a word, hata ile ya leta mbili, hata yes, hakuna neno moja failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel. Hakuna neno moja ambayo ilikataa kutimia, ambayo ilikuwa ni Bwana alikuwa amenena nzuri. Nasema hakuna ahadi moja nzuri Bwana amekunenea itakaa hadi itatimia kwa maisha yako mwezi huu. Kila ahadi ambayo ni nzuri Bwana amenena ikatimia kwa maisha yako majira haya ya pili ya 2026. Nasema all came to pass. Na mimi nasema yote itatimia kwa maisha yako. Ahadi zote Bwana amenena, jambo lote nzuri ambalo la kutendeka likatendeke majira haya kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Pasiwe na moja ambayo itachelewa. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba neno lako likazae matunda kwa kila mmoja wetu, jinsi umeweka kwa maisha, kwa moyo wangu. Acha Bwana, pasiwe moja ambayo ni nzuri itachelewa ama itakataa kufanyika, ikafanyike siku ya leo. Nimeomba siku ya leo tukatembea kwa malango imefunguka, tukatembea kwa ushindi mkuu. I decree and I declare no disappointment. We shall see the glory of God and the victory of God as well. Unusual doors opens up for us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Jambo, chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. Lipa na M-Pesa. Kama unafuatilia online, connect yourself. 991070 account to NYALI West.
Nimefanya tukae kwa neutral. Simu ishamaliza kazi. Ishamaliza kazi. Simu mtoto matokeo. Simu
Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja. Naomba Bwana kwamba ubadilishe maisha ya kila mmoja kwa wema, kuinuliwa kwa ajabu kaje siku ya leo, amani ipitao ufahamu wa wanadamu ikalinde moyo wa kila mmoja, na milango mikuu ikafunguke, ikajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu na pamoja nasi. Tofautisha katikati ya mataifa. Asante kwa kuwa Bwana hakuna adui atasimama. Kabla hawajasimama, natangaza wameanguka.
Na baraka zako zikatujilie kwa njia ya ukuu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana kupokea. Amen. Mtolee Bwana na Bwana akubariki. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi,